Ndugu zangu, tuko vizuri. Sasa mbunge wenu atakapokuwa kwenye ile ofisi iliyoongezeka ya 4, nyinyi muwe na utulivu, mambo mazuri yanaendelea kufanyika hapa Mbeya mjini. Maana kuna watu wataanza amepita huko, amepita huko, mbunge hatujamuona, sisi tumemuona ameleta kituo cha afya Itagano. Wewe unataka umuone wapi? Maana kuna watu wanapenda kupita tu hivi, anapita huku, mbunge wako hajakupigia simu, mbunge yuko kule anapiga simu za kimataifa na mambo yanakuja hapa. Mimi jamani, si nilichagua mbunge wa connection? Sasa tumeconnect Mbeya, tumeconnect taifa, sasa hivi sisi ni wa kimataifa. Kwa hiyo hizo connection zimevuka mipaka, wacha tukaconnect mambo huko ya kilimo, wacha tukaconnect uwekezaji, wacha tukaconnect mambo ya utalii. Niendelee ama nisiendelee? Mbeya oye! Mbeya oye! Jamani, mbunge wa connection nimemuelewa, mmemuelewa? Sasa mtu akikwambia mimi mwambie kwanza mimi ndio unaongea na mimi, kuna ndio mimi ni rais wa IPU. Kwa sababu wewe jamani, wewe si mimi ndio mwakilishi wako. Mimi si ndio wewe. Kwa hiyo na wewe tembea kifua mbele. Yaani watu wakusalimie kwa Yesu kama na Mbeya mjini. Mbeya oye! Ndugu zangu, baada ya salamu hizo nimalizie. Niwaombe wana Mbeya. Niwaombe wana Mbeya. Kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuheshimu, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuheshimu, kama vile ambavyo dunia nzima imetuheshimu, tutunze heshima hiyo. Tutaitunza.